Mimi mwenyewe nimeona, lakini ni jambo zuri pia kusameheana, maana Biblia inaandika msipowasamehe watu makosa yenu nanyi hamtasamehewa. Lakini lazima kuwepo na kosa, ndipo walivyoandika Biblia, utusamehe makosa yetu, sio kwamba utusamehe hewa au utusamehe mapito yetu. Makosa. Kwa hiyo kama lipo kosa ambalo limeandikwa kwenye barua ya likizo, lipo ambalo linadhihirika, ndio unaweza kuwa msamaha. Lakini kama hakuna kosa lililosemwa, sasa hiyo ilikuwa ni sherehe tu. Watu wanafanya sherehe ya kupata chakula pengine au kuonana na kusalimiana, kwa sababu likizo tunajua zipo aina nyingi likizo. Zipo likizo kwa mujibu wa sheria. Na leo nitasoma taratibu. Leo nazungumza kama kutoa elimu. Lakini baadhi ya likizo zinazotolewa na uongozi wa DMP hazipo kwa mujibu wa sheria. Ni za kutungwa na viongozi kwa sababu ya binafsi, sababu zao binafsi. Ni afadhali uambiwe umesimamishwa kwa muda fulani kuliko kuambiwa umepewa likizo ya siku 60 au zaidi. Wanaogopa kusimamishwa, kuambia kwamba umesimamishwa, kwa sababu kusimamishwa kwa mtumishi kuna taratibu zake. Huwezi kusimamishwa hivi hivi, kuna utaratibu wake. Kwa hiyo wakati mwingine DMP kukuambia umesimamishwa wanaogopa huyu. Ndio maana nakwambia tumekupa likizo ya siku 60, na hakuna likizo ya siku 60. Likizo ya siku 60 kwa mujibu wa sheria pengine ya kwenda kusoma au ya ujauzito au ya uzazi. Kwa hiyo wakati mwingine wanaogopa kusema kwamba tumekupa likizo kwa sababu zina utaratibu wake. Na zipo kwa sababu ya utaratibu na sheria. Na mara nyingi uongozi wa DMP hauna sababu ya msingi wa kukupa likizo. Ndio sababu zinatoa likizo hizo za siku 60, lakini likizo zipo kwa mujibu wa sheria. Na wanaogopa utata kusema hivyo kwamba kuna utata, hizi likizo zao zina utata mwingi ujue. Hazipo kwenye utaratibu. Likizo ni swala la kisheria, sio la kiutawala. Tulipoona mtu anasamehewa kwenye ibada kwa ajili ya likizo, likizo sio swala la ibada, ni swala la kisheria na utawala. Ni swala la kiofisi, sio la kiibada. Maana hakuna ibada ya likizo. Nilichoona juzi mimi nimefurahi sana. Tangu kuzaliwa sijawahi kuona kitabu chetu kimeongeza ibada ya likizo kwenye liturujia yetu. Kuna ibada ya kipaimara, kuna ibada ya mwaka mpya, kuna ibada ya ndoa, kuna ibada ya mazishi. Lakini namshukuru Mungu imeongezwa ibada ya likizo. Kwa hiyo watu wengi watakaopewa likizo wanaweza wakaanzishwa ibada sasa. Kwa hiyo tunaboresha kanisa. Ndio nilichokiona mimi. Sio swala la kiibada hili, wala sio swala la kiroho likizo. Linaanzia ofisini, likizo huwa inaanzia ofisini na linapaswa kumalizwa kiofisi na utawala. Halimalizwi ibadani. Sio jambo la kiroho. Ni jambo zuri sana lakini halimalizwi ibadani. Kama mtumishi amekosa, aliitwa ofisini na kupewa barua ofisini, na mazungumzo yatafanyika ofisini, sio ibadani. Hicho mimi ndo ninachotoa elimu huyu. Wala sikatai mtu kusamehewa, wala sikatai mtu kupewa likizo, lakini kwa sisi ambao tuko kanisani miaka mingi tumeona kina Askofu Sendoro, tumelelewa na kina Philemon Delem, tumelelewa na watu wengi, hatujawahi kuona kwenye ibada mtu anafanya likizo, ibada ya likizo haipo. Hapa inawezekana kuna jambo lingine, ama kulikuwa kunatafutwa KIKI ya KIROHO. Hapa ndo kazi. Siku hizi kiki ziko nyingi tu. Hii inawezekana KIKI ya KIROHO kule ibadani. Na wakati mwingine mtu huyu amesimamishwa usharika mwingine, kwa mfano Kijitonyama, anakwenda kusamehewa Kinyerezi. Na nilisema mimi wakati fulani kule Kinyerezi huyu nani Metili akae vizuri, kuna jambo linakuja, nilisema watu wakanipuuza. Na nilimwambia hii ni movie ya Kihindi, hiyo na movie. Ndio maana leo hapa nasema kwa furaha, nilichotabiri kama nabii, ningekuwa nabii ndio sahihi, kwa sababu mimi mchungaji. Movie umeiona. Movie imekwenda kufanyika baada uliowakosea wako Kijito. Ulikosemea kwenye madhabahu ya Kijito, unaenda kusamehewa Kinyerezi. Kuna sababu mimi nikosea Dodoma afu msamaha nikaombea Mtwara. Naenda kuomba msamaha watu wa Mtwara. Sasa watu tukizungumza hawaelewi. Mambo ya kichungaji hutunzwa kichungaji, jambo lingine. Hayatunzi kwenye ibada, sio ya kishabiki wala kimeemuko. Kilichofanyika ni nini sasa ndugu mtangazaji? Kilichofanyika ni usanii mbele za usharika. Usanii tu kama nilivyosema. Na hapa nimesema Tatizo kubwa sana watu hawaelewi, na unaweza dai la watu wa Kijitonyama sio kusameheana. Kusameheana ni jambo la kiofisi ujue. Dai la watu wa Kijitonyama ni mchungaji arudi. Halijatimizwa hilo ujue.
Bado hajarudi.
Ndio maana nasikwambia duniani hapa kama una watu wana akili kidogo unaweza kuwapa chupa kuambia dhahabu wanakubali. Wanashangilia. Mimi nilichimba dhahabu kule Chunya. Ukizubaa unapewa kufuri. Watu wanaponda ponda kufuri tulikuwa tunaita kakumba. Ukapewa kakumba la kufuri na ukashangilia huyo. Kwa watu kilichofanyika dai lao bado. Hii ilikuwa kama part 1 movie. Bado part 2 anarudi pale pale. Ndio maana watu waliogopa kwenda kufanyia Kijitonyama, maana wangeuliza pale, hapa unamwacha au unaondoka naye baada ya kumsamehe? Waenda kupiga movie Kinyerezi. Watu wa Kinyerezi wale ilikuwa iwahusu, wamepelekea machozi tu. Yaani watu wa Kinyerezi wamewafanya walie tu. Badala ya ibada ya kumshukuru mchungaji Metili amepona na ajali, wameivuruga ile ibada ya shukrani. Wamepeleka machozi baada ya kushangilia. Ilikuwa siku ya kushangilia. Mchungaji Metili amevunjika mguu mara tatu, amepona na ajali. Baada ya kwenda kushangilia wamepeleka machozi. Kwa hiyo wakafuta ibada ya shangwe ya shukrani ya mchungaji Metili. Wamepakwa mafuta kwa mgongo wa chupa na wao wakashangilia sana. Kuna watu kazi yao kulia haraka haraka. Tuna watu wanalia. Wao yale ni machozi ya nyumbani kwao. Wakipata mahali pa kulia tu wanalia. Kwa hiyo hili ni kulidhalilisha kanisa, kumdhalilisha Kristo na kanisa. Na uchungaji. Wachungaji pale wapo tu wakiwa wamekasirika sana pale. Walichokiendea sio kile. Mngesameheana ofisini. Mtu anampa pole ndio yeye aliyempa adhabu. Anamwambia mama upone ndio yeye aliyekupa adhabu. Hivi unaweza ukajikata na kisu afu ujipe pole mwenyewe?
Hapana.
Kwa hiyo ni kazi kubwa sana. Kilichofanyika ni dalili tosha ya uongozi dhaifu. Uongozi dhaifu manake kuna timu hapa imesajili wachezaji sio inaitwa Sawadodo, Sawadodo tumepigwa. Na kuna tumepigwa kuna Sawadodo sasa. Sio anaitwa Sawadogo, sio Sawadodo. Huku ndio tumepata Sawadodo na tumepigwa uongozi. Manake uongozi dhaifu kabisa, dalili uongozi usiojiamini katika kusimamia maamuzi yake. Dayosisi ingenyamaza tungeiheshimu. Ingempa barua ya kusitishwa kimya kimya, likizo yako imesitishwa. Angerudi Kijito angeeleza, jamani mimi likizo yangu imesitishwa, imeisha. Sio kupoteza muda kutaja viongozi wakubwa wa kanisa, kupoteza muda tu. Kwenda kuleta machozi kwenye ibada ya shukrani. Kwenda kuleta machozi. Yaani wale aliowataja kwamba wamenisimamisha msaidizi wa askofu wala hawakusemwa. Waliomsimamisha ndio wale wale aliowataja, mbona angesema? Anampamba Mwangomola pale, Mwangomola mpole mtulivu, mbona ndio alimtaja amenipa barua? Wewe kwenda kutuvurugia ibada yetu ya shukrani ya kumshukuru nani ndugu yetu Metili amepona na ajali, imeletwa ibada ya machozi, ibada ya huzuni. Mimi nakwambia tumepigwa. Kuna timu hapa imepigwa kumsajili wa Sawadogo, sio Sawadogo, Sawadodo. Ndio na sisi tumepigwa kama Sawadodo. Kilichofanyika ni kuonyesha dhambi ya ubaguzi na upendeleo wa kiongozi kwa watumishi walio chini yake katika kushughulikia mambo ya kiutumishi. Dhambi ya ubaguzi na upendeleo, watu waikubali waikatae, kwa watumishi walio chini yake katika kushughulikia mambo ya kiutumishi. Mwinjilisti Kibiki alitaka kupatana kabisa, walimtoa kazi na alikuwa anadai ameenda mahakamani. Msaidizi wa askofu alimuita katibu mkuu, wakazungumza naye Mwinjilisti Kibiki akakubali. Miaka mingi ya kukaa nje bila kazi kwenye mateso, akakubali. Wakamwambia basi tunakupa milioni 2 Kibiki urudi kazini, akakubali. Tayari wameandaa, wanamgoja mzee mwenyewe. Kurudi alikataa kata kata. Na hiyo yote wanatengeneza mpenyo wa mwaka, akimaliza achaguliwe tena aingie mioyoni mwa watu. Na kuna watu wanatumatuma viujumbe, huyu mvumilivu sana, mvumilivu sana. Kwani atafanya nini mvumilivu? Huyu ana moyo mwema. Na ukisema utasikia watu hawana utii. Biblia imesema tumtii Mungu kuliko mtu. Utii wa kwanza unaanza kwa Mungu. Paulo anaandika kwenye Matendo, anaandika vizuri sana. Sura ya 5 mstari wa 29, ni imetupasa kumtii Mungu kuliko mwanadamu. Unyenyekevu kwetu kukubaliana mambo ya ovyo ndio unyenyekevu. Ukimpinga tu anachukua mstari wa Biblia. Mungu wapinga wenye kiburi. Sio Hananja anawapinga wenye kiburi. Kuna watu wanataka kuchukua nafasi ya Mungu. Wenye kiburi kibibilia sio wale wanaobishana kwenye mambo ambayo hayaeleweki. Wenye kiburi kibibilia ni watu wanaopingana neno la Mungu. Wanaokataa neno ndio wenye kiburi. Leo hao ukiwapinga wao wanachukua ule mstari wanaotumia sio wa kwao. Na anasema heri wapatanishi. Mpatanishi kwa ajili ya mtu mmoja tu. Maana hao wataitwa wana wa Mungu. Kwa mtu mmoja tu. Hapa yuko Mparangi hapa.
Mchungaji Mparangi hana kosa lolote, miaka mingi yuko nje na ametafuta kila njia ya kupatana, haiwezekani. Hata ukienda kumuona umuoni askofu. Kwa hiyo ni rangi na picha halisi ya ubaguzi kushughulikia mambo ya watumishi. Dr. Mliuka yuko hapo, ametelekezwa, hana kosa lolote huyu. Na hajawahi kuitwa popote. Yuko hapa Bagamoyo, ametelekezwa, sio kusimamishwa, ametelekezwa. Haijulikani, wanapata tabu kweli familia zao. Yanampa pole mtu mmoja tu, watu wanateseka wengi. Kinachofanyika kinajenga matabaka ya kiutumishi ndani ya dayosisi. Watumishi wanakasirika ila hawasemi. Jana ile ungewafunua mioyo yao, watumishi wana hasira. Kinachofanyika hakieleweki ujue. Udhaifu wa viongozi, amemdhalilisha mkuu wa jimbo, amemdhalilisha msaidizi wa askofu, sio sawa. Wengine hapa kinachofanyika ni kujenga matabaka kwa watumishi ndani ya dayosisi. Wengine wanasikilizwa, wengine hawasikilizwi. Watoto yatima hawana mtetezi. Leo nasimama kama watetezi wa wanyonge, mbuzi wa Azazeli sisi. Mbuzi wa Azazeli, mbuzi wa kafara ndio sisi, unaona? Kilichofanyika kinadhihirishwa kuwa kiongozi ni mwoga na asiye na msimamo wa uongozi. Nguvu ya umma imemburuza. Imemkimbiza nguvu ya umma. Wamebandika bango kule, hajaye kubandikwa, akaona hii balaa. Nguvu ya umma. Kumbe sasa nguvu ya umma inaonesha nguvu ya umma ina uwezo juu. Ni makelele tu ya mabango tu ndio waliomkimbiza ujue. Mwenyewe kaenda kusimama na muomba msamaha. Baada ya yule kuomba msamaha, yeye anamuomba msamaha, yule mwandikia barua. Sio mchezo na nguvu ya umma. Ndio maana nilisema umemgusa kuku wa kisasa. Wa kienyeji kimya. Sasa ngoja nitoe ushauri kama kiongozi na mbuzi wa Azazeli.